Halima kazi rahisi popote alipo, popote alipo Halima ukichana naenda
Tukue. We must kill him.
Niwaonyeshe mwenye anaweza wapeleka.
awe kufa kasia.
Anachifanya. Anachifanya hapa sijui atauliwa na nani.
Atauliwa na Halima sijui namna gani.
Unauliwa namna gani? Enda.
Hiyo moja imetosha ama ni tena ongeze kama mbili.
Ongeza ingine. Sasa ona mtu achembe anatoroka. Amesikia sauti ya risasi.
Sasa mtu
Ai. Afande ya yusi kucha kucha afande uone.
ai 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 ai.
Hebu simamia hapo. Tulia tulia. Afande kucha uone.
Acha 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 toka.
Hebu enda chini.
Weke piga magoti piga.
Toka hapo Songo, nataka ulimwe.
Nataka kulima wewe. Na the sound of the babies inazidi bwana.
Hisi ni nini? Unasikia sauti ya mtoto sasa imesika. Wewe tulia. Unamwona ama unalia? Namna gani huyu?
Ni hapa.
Ai ai ai.
Asha asha asha.
Hii ni kichwa.
Ni kichwa.
Hii ni kichwa. Hata ni kama
Ilikuwa ya ule mang'aa mwingine.
Weka kado. Tabu afande afande.
Sasa unaniwekea karibu na mapua.
Weka huko bwana.
Ah.
Muweze kuhakikisha,
If you can see mtu kamera, hii ni kichwa mtu iko hapa ndani. I think hata ni skull.
Weka weka.
hakikisheni leo hii kabla mjaweza kulala mmetumia maji ya uzima ili kujitakasa naye.
Sasa huyu jamaa. Sasa mtume tuwe yeye ama
La, bado kuna sehemu mingi
Unafanya nini? Bado kuna sehemu nyingi.
alikozika watu wengi.
Afande tena nasikia huku tena.
Twende sehemu hii,
tena kuna kwingine.
Twende. Let's go.
Twende twende. Kari kari
Kucha shika hii chembe.
shika.
Hakuna acha ashike chembe, anaweza hata jilima nao shingo.
Twende twende. Yaani watu wamegeuka mbuga ya wanyama. Kuna wengine hadi wako na roza vampire.
Pole pole bana.
Hey.
Bana, hiyo kichwa pana inanuka.
Nena kani kichwa ya mlevi. Unajua vichwa za walevi.
mwongozo wa barabara.
Ilikuwa ni nikisikia sauti ya mtoto.
Hiyo we, hiyo ni kichwa nani mlisika hapo?
Alikuwa mang'aa mwingine alikataa tukamdunga.
Sasa mkakata kichwa yake.
Ibidi.
We, pole pole. Chama, make sure
Enda pole pole, unataka nikupige risasi? Go down.
go down on your knees.
Enda chini.
Nenda chini kaa hapo.
Kabla sijaweza kufika huko, kuna masharti nataka niwapatie, na sio rahisi, ila inahitaji jitihada na pia kupambana kwenu, kwa sababu mmechokoza nyuki,
Hey. Na tutakula asali.
muwe tayari kupokea.
Asali.
Mmefukua mtu aliyekufa hao kichwa kilichokatwa na ambayo ilifanyiwa kafara,
Sasa hiyo ni laana, waambie.
Na tumbia laana na nyinyi mlisika hizo laana ni nyinyi.
na mkuwe tayari
Unajua laana.
kuingia kwa maombi kila wakati.
Yaani kama unatukana Alan. Unatukana Alan wewe. Nasema laana na
Ndia nini?
Ni nyinyi mmenileta huku.
Muwe tayari kufanya jinsi Mwenyezi Mungu atawaambia mfanye,
Sisi tuko tayari as long as
sisi tuko tayari.
kwa sababu mmeingia na mmeingia ndani na ndani
Halima lazima atawajua.
unatutishia.
na ndani.
Stupid boy. Sasa what we do?
We kill this guy.
Kill tumuue. Unajua hata mtume akikuja hapo tunaweza muua tu.
Tutaua yeye bado.
La, msimwangamize kwanza mpaka aweze kuchimbua mahali alipozika huyo mwingine.
Kuna ingine unasikia mtoto analia huku.
Tena kuna. So I mean these people wamekuwa kama spirit ya watoto. Sasa that's why sauti. Ile kichwa tu ni ya mtoto ama mtu mkubwa.
Ile kitu inakaa ni mtoto, a teenage.
Teenager.
Yes. Ile hata harufu imebaki kwa mapua yangu pale.
Si tunge
Hiyo alikuwa do.
Alikuwa pesa, sasa wewe ni pesa kwa hell.
ilikuwa do, ilikuwa pesa. Wewe sasa wewe ni
Hamujiulizi kwa nini jamaa huyu Ana kipara ni kwa sababu
Ikipara.
Kipara tu.
waliowafu
Tutapapasa kipara hii, kipara hii.
waliweza kumlaani,
Dada yangu,
Hata wewe mea nywele.
hataweza kumea nywele tena.
Wewe maisha yako yote wewe na Kibaki mko hivi. WhatsApp group.
Sasa usitache Kibaki.
Ah.
Kibaki alikufa pana. Unajua kama si hata kama si unajua kama si Kibaki ungekuwa hapa sasa.
Our condolences. Yeah, our condolences. Our condolences to
Usiongelee Kibaki. Our fallen soldier
our fallen soldier Mwai Kibaki and our fallen soldier the other one Arap Moi, Toroitich Arap Moi.
Torotich.
And to the first president.
Hebu twende tupeleke. Unasikia sauti? Kuchuchimpue. Yaani mku mumekeusa sasa ni huku ni kapuri pana.
Huku mmekeusa wanasema ile place inaitwa Ngalata ama nini? Ngalata.
Inakuanga Lang'ata.
Langata.
Twende pole pole bana. Slow.
Pole pole. Slow. Slow. Na huku imekuwa inakaa wamekuwa kileta watu bwana.
Huku unaona hata vitu ziko huku. Watu wamekuwa kileto huko.
Unaona?
Angalieni pahali hii, kuna mwanamke aliweza kutolewa ngozi ikaweza kutupwa mahali hapa.
Aisha, aisha, aisha.
Na sasa wanatumia ngozi kufanya nini?
Mtu kama
ngozi ilikuwa ya kujificha.
wafande. Wanacheza zile ndio tunaenda kuandikisha sasa ile kichwa sio ungeleta karibu.
Ayo kichwa tuta nini? Ayo hata tufai kutampa nayo because si tutaandika tu statement. Watu Mariamu akikuja tu wanachukulia tu hapo. Unajua hapo ni crime scene.
Okay. Okay. Unajua najaribu kuangalia hapa hiyo ngozi, mtume anasema hapa nayo kuna ngozi hapo. Manake hata nguo unaona manguo ziko huku. Ai, shi. Ndio nakwambia fanya zoea kuvaa gloves. Unaweza patana na umbwa zilikufa ambazo zilikwama hapa zikakufia huku. Na hao watu wenye wanajifanya wako na kipaji. Eh? Sasa wewe niambie, mtu anakuja hapa. Ona hapa, mtu kama na simu, mtu ameandika hapa kwa mawe na kinyesi, I am Kolpo. Na huko Kolpo mmoja, si ni huyo jamaa mwenye tulishika kwa station? Ni yeye.
Ni yeye tu. Imeandikwa ya mkolpo.
I am Kolpo na Mafi.
Sasa huyo tunamuita ache sasa.
Kwanza hivi logo ni huyo tumuite tumesema kama kuna kwanga na Moa Graphics. Sasa huyo Mafix.
Huyo sasa ni Mafix.
Huyo ni Mafix. Alafu unajua logo sana nafaa kuchora hapa choo, ile choo yake.
Alafu loko ameweka nini?
Ama unaona mnakani.
Na ameweka vidole hapo, unachua spray zake ni vidole.
Ni mbili. Hivi. Sasa ni ile sasa ukishamaliza una alafu unaandika ya mkolo alafu na sign.
Sasa hizo ndo brush. Na hiyo jina ya Kolpo. Kolpo is the same same person ule alipatia nini ng'ombe mimba. The all kijiji.
Yes.
Watu wa kijiji wote walimstaki.
Sasa hii ngozi tufanyaje?
Hiyo ngozi sasa si una mark hiyo location. Ukisha mark si tukikuja tu Mariamu unakuja unapepa kila kitu.
Aisha, ulikuwa umebeba choka.
Sasa nitapepa cho kwani mimi kasi yangu unakwanga aje namna gani wewe?
Acha tuendelee, acha mtu. Sasa nisha mark location yenyewe.
Lakini si achana nao jamaa ameweka hapa Mafix.
Mafix, acha Mafix huyo. Kuna ingine hapa.
Naona tissue hapo inamaanisha alimaliza, after kumaliza naso akaamua aweke vidole hapo.
Mafix. Wacha wewe jamaa si toroki, unajua huko place mtume amesema tuangalie.
Nenda wapi?
Lazima tuangalie vizuri.
Angalia vizuri pana.
Achana
Baada ya hapo ataweza kuitoa mwili hiyo, kisha yeye ataweza kuchimba na mumtupe kwenye hiyo shimo.
si sasa tutaua yeye ndio tumtupe ama
Ama atachimba alafu yeye ajitupe.
La, atachimba kwanza ili muweze kumtupa ndani,
Okay.
sababu Biblia
Afande.
uwe fakiri ama.
inasema kuwa dhambi ni dhambi, hakuna kilicho kubwa kilicho ndogo.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Afande, supande huku chucha malime, unajua usikia hata mtoto akikupigia kelele kwa masikio.
Nasikia lakini tutabidi tumevumilia bwana.
Wewe sasa umeenda kuangalia jamaa ameweka hapo Mafix.
Bwana sasa unajua ile ngozi bwana. Si nimemark hiyo place.
Hapo we mark hiyo location sasa watu wa evidence watakuja wachukue. Sisi tumeweka hapo crime scene. Unaenda wapi?
Angalia asitoroki.
Huyu hawezi toroka, natoroka namna gani huyu? Huyu niko na yeye pampa tu pampa. Ni wapi pana? Unaenda wapi? Ni wapi?
Ni mahali hapa hivi hapa.
Wapi?
Unasikia sauti ya mtoto ni huku, si ndio?
Ni huko.
Pita hapa. Pita hapa, pita hapa. Enda.
Wewe slide bwana.
Afande unaenda wapi? Mimi nasikia sauti iko na huku.
Sio lazima tuangalie tupi.
Kwa hapa.
Unataka kulima mawe? Afande kucha huku hata wako na hadi ngozi ya kondoo.
Wataka kulima ma huyu mtu. Ash ash ash. These people have been doing rituals.
Ndio hii.
Hii ni ngozi ya hata si ya. Aya, hii ni ngozi ya nini bwana?
Hii ni ya kondoo.
Hii ni ya kondoo.
Hii ni ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo amekuwa kifanya rituals.
Fanya haraka. Unajua kijana.
Fanya haraka wewe. Kama tukutume.
Na chungu kinilima nitakulima.
Tukutume kama mtume ako hapa. Atoa fyeke hapo na jembe. Fyeka.
Hii hata inakaa ililetwa juzi.
Iletwa juice hapa bado ni mbichi.
Ililetwa juzi. Hapa ni mbichi.
Nafanya harufu. Usikia harufu bwana. Fanya harufu ina nini bwana? Wewe usijaribu kufunika mapua. Jaribu utaona. Wacha. Chia hapo, chia hapo.
Hebu fungua fungua afande.
Toka toka. Mwambie apige magoti hapo.
Piga magoti, piga magoti.
Piga magoti.
These are what we are facing.
Sasa.
Ya harufu imesiti bwana.
Hii imesiti.
Tena nimesikia mtoto amenyamaza.
Ina
Inamaanisha kuna mtoto mliua. Na mtoto damu yake, spirit yake pato hajatulia.
ne na
Afande unapepa hivyo kuna roho pana.
Au ni mtoto bwana.
Ni mtoto huyo.
Huyo alikuwa mtoto.
Hebu fungua, fungua kwa hebu fungua na hapo. Ai.
Aisha, hujaona
Ah, funika hiyo kitu. Ah, nimeona, nimeona.
mtoto bwana. Ni mtoto.
Na mtume usikia harufu? Mtume asikia harufu.
Mtume hawezi sikia harufu, itabidi tufanye aje?
Rudisha hapo, rudisha hapo. Si crime scene.
Mpe jembe aanze kulima.
Hapo ni crime scene.
Bana si tu ha?
Yeah, hapo ni crime scene.
Nirudisha hapo.
Rudisha hapo. Don't interfere with everything umepata hapa.
Unajua sasa kitu moja.
Achia hapo, achia hapo, achia hapo. Ah. Mnaua mtoto mdogo hivi.
Huyu sasa unajua watoto wanatumikanga mostly kwa sacrifice.
Hii sasa ilikuwa sacrifice.
Wakitaka kuongeza hii nini?
Unajuaje? Kwa hivyo ushaifanya hiyo kazi.
Kaa hapa, kuja hapa.
Nyamaza, unaongea na afande namna unafanya na afande namna gani?
Na unaambia tunafanya la mimi nafanya ndio unajua kitu
Hizi vitu unafanya yote alafu unataka kuongea, unaongea.
Yaani tulia wapi?
Toka hapa.
mimi nafanyanga sacrifice ya wewe kukuua kwa sababu umefanya dhambi.
Ni mtoto.
That is hiyo ni kusacrifice myself.
Afande, patio chama chempe panapo.
Wewe chukua chembe, chukua chembe.
Hapo sasa hii harufu sasa imesiti.
Shika chembe.
Unajua ni nyama ya binadamu bwana.
Shika chembe. Lima hapo. Ujaribu uguse huyo mtoto.
Hapo ndo tunataka kukusikia wewe. So
Fanya hiyo tunataka kuua yeye hapo.
fans, this is what tunapitia. Inanuka pana. Acha nipande huko.
Hiyo.
Afande, Kichimpanga si sasa si you talk to people.
Okay. Guys. Wanasema mchimba kaburi. Oh. Mchimba kaburi uingia mwenyewe.
Mchimba kapuru si kwa na afande.
Usiko na fandi. Sasa hapa sisi tumempatia kazi ya chimbe plus ya talala mzuri. Si amekuwa kilaza watoto, amekuwa kilaza watu wengine huko, tupatana mavichwa nini. Sasa this time ni yeye. Yeye ndo tuna cheka na niweke bunduki vizuri. Sasa huyu akijaribu kutoroka. Sasa kitu ni moja hapa. Wanasema ukifa kama wewe ni kijana bwana. Kitu ni moja. Don't go and look for nini hizi vitu unaingiana kwa magrupu ya watu 8, alafu weka watu 8, wewe ndo wa saba, tunajifanya uko na kifua. Hata hii nsi inanisumbua bwana. So kwa watu wangu, unajua mimi nawapenda sana na kitu ni
Afande, sione tu tuende tumalizie huko chini.
si ndio?
Twende hapa si ni crime scene. Yes.
Tuwezi malizia tena.
Achilia hapo.
Achilia hapo.
Acha tukague huko chini.
Achilia, achilia, achilia.
Twende wewe turudi na station.
Twende huko chini. Wewe turudi na twende peleke tuende kumalizia pale. Wewe mtu wa kamera wewe.
Wewe turudi na station.
Fuata huyu. Tunataka kwenda kumalizia pale chini. Hiyo umesema tu iache hapa, si ndio?
Hiyo acha hapo.
Acha niweke mawe.
Weka mawe hapo.
Acha niweke mawe ishikilie. Shikilia. Hiyo mawe ishashikilia hapo.
Nyinyi ndo mnajifanya wachanja. Sasa nyinyi ndo sasa wale wachanja wa Nairobi.
Mnajifanya nyinyi ndo wachanja, si ndio?
Pesa ni pesa, pesa ndio janja,
Ha?
Ati pesa ndo chanja.
pesa ndio janja.
Pita hapa, pesa ndo chanja ndo kusema nini?
Nyinyi mtajua mchui.
Tembea pole pole hapa. Wewe turudi na wewe station. You should be begging for your life.
When you're begging for your life,
Joto msiponiua nitauliwa tu,
sawa, hakuna shida.
Hatukuna shida hapa.
nitauliwa tu.
Sisi tunajua ni sisi tunakuua.
Tena nimewaleta hadi kwa makao yetu.
Mtu wa kamera.
Huyo amelewa.
Namna gani mtu wa kamera? Ulikunywa nini? Huh?
Hii ni asubuhi, mtu anaamkia busa, alafu anaamua kuchora ukuta na mafi. Wewe unadhani uko sawa?
Hawezi kuwa sawa, unachora kuta na mafia alafu kuwe sawa.
Unajua Mafix ni mdeadly.
Ah, huyu chama taulia hapa.
Unachora Dimafix kaa chini.
Tunaulia hapa.
Unachora Dimafix kaa chini.
Kaa hapo. Wewe sasa maneno yako ya mwisho.
Maneno yako ya mwisho.
Maneno ya mwisho tu, kuna mambo mengine.
Hata msiponiua nitauliwa tu na Halima.
Ndio hiyo sasa, si ndio hiyo?
Taniua tu.
You see, unaona una regret alima sijata place.
Kama Lima alitoroka, hatujui hata Lima pali yako. Aya, kuna huyu mwingine anaitwa nani? Semenya, huyu Semenya ndo tunatafuta.
Cement huyo ndo tunatafuta.
Yeye ndo sasa amekuwa mkali hata kushinda Mima.
So unaona you are regretting joining the gang because you know if you don't kill you, they will kill you. Sasa acha tufanyie Halima kazi rahisi popote alipo.
Tukue.
Popote alipo Halima ukichana naenda.
We must kill him.
Niliwaonyeshe mwenye anaweza wapeleka.
Awe kufa kasia.
Anachifanya. Anachifanya hapa sijui atauliwa na nani.
Atauliwa na Halima sijui namna gani.
Unauliwa namna gani? Anda.
Wacha. Hiyo moja imetosha ama ni?
Ongeza ingine.
Tena ongeze ama mbili.
Sasa ona mtu achembe anatoroka. Amesikia sauti ya risasi.
Sasa mtu wa chema anatoroka nini?
Ndio hicho, acha kutoroka ndio hicho. Ameingia ndani ya msitu.
Wataenda jembe yake ama tumkule jembe.
Wacha nivirudishie chembe yake.
Sasa watu wangu ni hivyo ndo tunafanyanga kazi. You do bad, we pay you bad. You sign ticket, we give you trip.
Mtu chembe kuja huku.
Kai kai.
Ni mkora tu tumeshika huku.
Bye guys.
Kuja kutuchukua chembe pana.
Nawapenda sana. Make sure, tulia, make sure you subscribe, you share and follow. Enda pale kwa Salim.
Ujue venye mambo inaenda kwanza, ndio ujue sasa ni nini tunajaribu kumaliza nini. Fika pale kwa Salim, fika hapo ona venye mambo imeenda, alafu utukuje ututange later, sawa sawa. Alafu kitu ingine ni moja, usisahau kuponyesha, ponyesha we follow. Sasa ndo at least tuzidi kujifunza, tuzidi kujifunza, we uone the crime start with your place and yani wana, si the crime wanasemanga the safety inaanza na place we uko, alafu ndo twende place sisi tuko. Sasa we mwenyewe make sure umekaa vizuri, take care of yourself, be safe. Ukiona mtu mwenye anakaa criminal amepita hata kwa mlango yako akachungulia hivi, ita yeye.
Afande, tunafaa kuenda pana. Unajua mtu wa chembe nafaa kumrudia ameenda huko ndani.
Ameenda.
Ameenda ndani, amesikia mlio wa risasi.
Tufanye aje? Si hata naona kama mahindi natingika, si wache nipige yeye mguu alafu tumwambie shika hii.
Hapana. Kaka, unafaa kukata.
Wewe twende tu.